Baba yetu na Mungu mtakatifu, tunapoangalia maandiko haya kwa dakika chache, tupe uelewa wa mbinguni. Kwa jina la Yesu tumeomba na kuamini, amen. Nitajuaje nimesamehewa dhambi? Nimesemaje? Nitajuaje nimesamehewa dhambi? Haya ndiyo maswali ambayo baadhi ya watu wanajiuliza, hasa unapojisikia huzuni ya dhambi katika moyo wako. Ni ishara gani ambayo wewe utajua ya kwamba umesamehewa dhambi? Nini? Utajuaje? Tunaungama, tunatubu, tunamwambia Mungu atusamehe, lakini swali ni kwamba nitajuaje ya kwamba nimesamehewa dhambi? Kabla ya somo hili nitoe tangazo moja tu. Hatutakuwa na ile huduma ya kuona mtu mmoja mmoja, tutaombea wagonjwa wote hapa. Amini, hata nisipokugusa Mungu amekugusa. Mimi ni chombo tu, sina cha ziada, ila yeye asipokuwepo hata nikikugusa uponi. Kwa hiyo wala usihangaike. Baada ya hapa tutaita watu wote hapa, tutafanya maombi. Amini. Watu wengi wameshapokea miujiza yao hapa ambao hata sura sikuwaona. Ni shuhuda tu nazisikia huko barabarani. Kwa hiyo imani yako iweke kwa Bwana, utaona matokeo yake. Haleluya. Utajuaje kwamba nimesamehewa dhambi? Nitatumia muda mchache ili tuingie kwenye maombi ya mwisho. Ufunuo sura ya kwanza fungu la 5. Ufunuo sura ya kwanza fungu la 5. Zipo sifa za Yesu ambazo lazima tuzikubali ili kuwa na imani juu ya msamaha wa dhambi. Dhambi ni kitu ambacho Mungu anakichukia. Nimewaambieni hapa kwenye makambi haya ya kwamba hatuwezi kuirahisisha dhambi kwa namna yoyote ile. Mungu anachukia dhambi sana sana. Na ili ujue kwamba anachukia dhambi sana, ilimgharimu kumtoa mwanae pekee afe kwa ajili yetu, lakini Mungu anakupenda wewe sana. Haleluya. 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 Anakupenda wewe namna gani? Mtoto wako akijichafua kwa kinyesi, unamtupa chooni au unamuosha? Kama wewe una upendo kiasi hicho, sembuse baba yako wa mbinguni. Akikuona una dhambi, anachofanya anakuosha, sio kukutupa. Haleluya. Shetani asikuwekee dhana ya kumwogopa Mungu mpaka unamkimbia. Baba yako wa mbinguni yuko bize kukutengeneza. Hataki upotee, hataki ufie dhambini. Hiyo hoja ya shetani ambayo anaweka akilini mwako ni ya uongo. Mwamini Yesu Kristo nawe utaokoka. Haleluya. Ufunuo 1 fungu la 5.
Nasema Tena zitokazo kwa Yesu Kristo.
ndio. Tena zitokazo kwa Yesu Kristo.
Shahidi aliye mwaminifu.
Shahidi mwongo. Shahidi wa namna gani?
Mwaminifu.
Mwaminifu, yeye ni mwaminifu ndio.
Mzaliwa wa kwanza wa waliokufa.
Yeye ndiye wa kwanza kwa watu wote ambao wamewahi kufa wakafufuka na uzima ambao haupotei. Yeye ndiye namba Namba moja ndio.
moja. Na mkuu wa wafalme wa dunia.
Yaani hii dunia kama kuna mfalme unayemjua bosi wake ni Yesu Kristo. Mshike mkono jirani yako, mwambie mpende Yesu. Kama kuna mfalme unayemjua bosi wake ni nani? Yesu Kristo. Nilikuwa nasikiliza, siaminiki hivi vitu sana, lakini kuna sana mimi navisikiliza. Kule Ghana, ni cha Ghana. Kuna bwana mmoja anafanya vituko vikubwa. Ni mwanadada. Ameingia kwenye masuala ya uchawi tangu akiwa mdogo sana mpaka amekuwa mtu mzima. Yeye haolewa, anasema ameolewa na majini, kwa hiyo hawezi kuolewa na binadamu. Na hafichi. Ghana, Nigeria, mambo ya kichawi hayafichwi. Ni huko Afrika tu unaweza ukawa naye kanisani na usijue. Kule wanaweka wazi kabisa. Kwa hiyo akawa anahojiwa kwenye TV wanavyofanya watu, wanavyowatesa, lakini kuna kitu kimoja kikanishangaza sana. Akaulizwa, hivi wewe ni malkia mkubwa sana, kuna bosi wako? Anasema ndio. Na huyo bosi wako ni nani? Anasema ni mama mkwe, maana yeye ameolewa na jini. Akaulizwa, na huyo mama mkwe wako naye ana bosi wake? Anasema ndio. Akaulizwa, je, kuna watu ambao mkienda kuwaloga kweli?
Anasema ndio, wapo. Ni watu gani? Anasema wale ambao hatujapewa ruhusa. Hamjapewa ruhusa na nani? Anasema yuko mkubwa. Nani? Lucifer. Akamwambia na yeye Lucifer na mkubwa wake. Anasema ndio. Bosi wake ni nani? Anasema ni yule mfalme wa Kristo. Huyo ndiye hata Lucifer anamuogopa. Sasa kidogo na mimi ningesema, yani ningemkuta dada ningemwambia, si uje basi na wewe uje ni uwe na sisi, maana bosi wetu ni mkubwa kuliko wa kwenu. Haleluya. Yeye ndiye mfalme wa wangapi? Wote. Paulo anamtaja lesoni ile mnaisoma, lakini sijui kama mnaitafakari vizuri. Sikumbuki ni ya wiki mbili zimepita, akielezea juu ya ukuu wa Yesu, ameketi mkono wa kuume wa ukuu mbinguni. Mnakumbuka kwenye lesoni eh? Lakini anamtaja kwamba yeye ni mkuu katika viumbe vyote. Anasema vilivyoko mbinguni, vilivyoko duniani na vilivyoko, naongea na watu wana binadamu, na vilivyoko wapi? Kwa hiyo hata kama mtu anakutishia kuna kuzimu, mwambie sawa, hata kama ipo ni sawa, siogopi, maana bosi wangu ni mkuu kuliko wao. Haleluya. Kuna sana washangaa watoto wa Mungu na pressure, hulali usingizi. Ukiulizwa kwa nini, unasema nimekuta amechinja kuku hapo kwenye biashara yangu. Unaogopa kuku wakati wewe una damu ya Yesu. Kati ya kuku na damu ya Yesu kipi kikubwa? Sasa pressure ya nini? Haleluya. Nataka leo tufanye maombi tukitoka hapa kwenye hii ibada ya leo. Mawakala wa shetani wakikuona wanakimbia. Kule ofisini ukiingia kuangalia tu unashangaa mtu hawezi kuangalia macho, anaangalia chini. Ila na wewe na moyo mkuu usije ukamuumbua. Yesu ndiye mtawala wa kila kitu. Haleluya. Yeye mwenyewe wakati anaondoka anasema nimepewa mamlaka yote mbinguni na duniani, basi enendeni. Wewe una bosi anakutesa, bosi anakusumbua, badala ya kumwambia Yesu ambaye ni mkuu wa wote unalalamika. Nenda mwambie Yesu kuna bosi ananisumbua, shughulika naye. Asipomwambia kwa lugha nyingine atamuotesha usiku. Mshike mkono jirani yako, mwambie umesikia au hujasikia. Amekujibuje? Hajasikia? Amesikia eh? Kama hajasikia mwambie akamuulize mtu anaitwa Labani kwenye Biblia. Mnamkumbuka Labani? Baba mkwe wa nani? Eh? Wa Yakobo. Aliamua kumfuatilia Yakobo amuue. Mungu akamtokea usiku. Mungu akampiga mkwala Labani usiku. Akamwambia huyo Yakobo, usimnenee la heri wala la shari. Ndume inaamka asubuhi imenywea. Anamwambia nilipanga nikufanyie kitu kibaya ila Mungu wako amenizuia. Haleluya. Mungu wa mbinguni na akawazuie kila anayewaza kufanyia ubaya usiku wa leo kwa jina la Yesu Kristo. Huyu Mungu ndiye mkuu wa wote. Kwenda kupigiwa ramli ni aibu. Hujanielewa? Mtu mzima kabisa ana degree. Ana nini jamani? Anaenda kwa mganga ambaye darasa la 7 lilimshinda. Maana mizimu ilimkataza. Ye, na degree yake kabisa anaenda pale. Hebu endelea mchungaji hapo. Mfalme wa wafalme.
Yeye atupendaye
Yeye anayetuchukia. Atupendaye,
na kutuosha dhambi zetu katika damu yake.
Sio kutupenda tu, anatuosha dhambi zetu katika damu yake. Yohana wa kwanza 1:9. Nawapa pole watu ambao hawatasikia angalau tunayoyasema hapa, ambao shetani amewapa ubize mwingine. Lakini nikwambie, ukitoka na huu ujasiri, hutaogopa cha mchawi wala cha mganga wala cha mzimu, maana damu ya Yesu ina nguvu kuliko wote. Mungu atusaidie sana. Utajuaje umesamehewa dhambi zako? Ni kwa sababu Yesu Kristo ananiosha kwa damu yake yeye mwenyewe. Yohana wa kwanza 1:9.
Inasema, tukiziungama dhambi zetu,
Tukiziungama dhambi zetu,
yeye ni mwaminifu na wa haki
yeye ni mwaminifu na wa haki,
hata atuondolee dhambi zetu
anatuondolea dhambi zetu.
na kutusafisha na udhalimu wote.
Hata kama kuna dhuluma yoyote anasafisha. Nitajuaje? Kwa sababu yeye ni mwaminifu na wa kweli na wa haki. Ameziondoa. Yeye akishakuahidi amezifuta, amezifuta. Haleluya.
Mmewahi kumsikia kati ya waanzilishi wa dhehebu la Lutheran anaitwa Martin Luther? Siku moja alikuwa katika ndoto ya ukweli, sio ya uongo, ni ya ukweli. Kuna ndoto za ukweli na kuna ndoto za nini? Za uongo. Nilishawaambia kabla hujaanza kuwaza ndoto ina maana gani, anza kufikiria ulikula nini wakati unaenda kulala. Jambo la pili, anza kufikiria kabisa ya kwamba uliangalia nini au ulisoma nini. Wewe umesoma Pambano Kuu, sehemu ya alama ya mnyama, ukaenda kulala, alafu unaota mnakimbizwa na papa, unasema ni maono. Hayo sio maono, ni kitabu ulichosoma. Saa 2 usiku umegonga ugali wa mtama, tumbo limejaa na parachichi na maharage, unaenda kulala, unaota watu wanakufukuza na kukimbiza, unasema wachawi. Ni matonge ya ugali. Luther aliota ndoto ya ukweli, akaona dhambi zake zimeandikwa kwenye ukuta zote, na akitazama zote ni za kweli. Lakini yule mtu ambaye anamuonyesha dhambi alikuwa ameshikilia ile karatasi kwa mkono. Luther alilia akaumia vibaya sana kwa sababu ya ile dhambi. Ndipo akasikia sauti inamsemesha, inamwambia Luther, mwambie asogeze mkono wake. Akaongea kwa ujasiri akasema, sogeza mkono wako. Yule mtu akasogeza mkono. Aliposogeza tu, kuna maandishi alikuwa ameshikilia, yameandikwa hivi, zimefutwa zote. Haleluya. Hata wewe hapa kuna mtu unanitazama, kuna kadhambi kamekutesa, umetubu mpaka unarudia rudia. Ubaya wako ni kwamba ile unavyorudia hata Mungu mwenyewe hakumbuki. Hujanielewa? Yaani unapoenda kutubia dhambi ambayo ulishatubia, Mungu mwenyewe anamuuliza malaika, hivi amefanya lini hii? Malaika anambia hata mimi nimechunguza hiyo tarehe sioni kumbukumbu. Kwa anasema wewe mchungaji wewe, kwani Mungu kuna vitu anasahau? Ndio, vipo. Mungu ameandika yeye mwenyewe na Mungu ni mkweli na mimi namwamini. Amesema kama vile mashariki na magharibi visivyokutana, na dhambi zenu sitazikumbuka kamwe. Sisi ndio tunakumbushiana. Ukiwa kwenye kesi za ndoa, wazee wa kanisa na wachungaji wanajua. Ukimwambia fulani ongea, anakwambia acha niseme yote mchungaji. Anambia karibu ongea. Anakwambia mwaka 63. Hapo mpo 2023. Akianza ya 63 mpaka mfike 23 pameshakucha. Mungu hakumbuki dhambi zako, wewe ndio unayezikumbuka. Na kosa ambalo mnafanya walio wengi ni kwamba Mungu amekusamehe ila wewe hujajisamehe. Unaendelea kujilaumu, kwa nini nilifanya hivi? Mungu ni mwaminifu, anatusafisha na udhalimu. Angalia Petro wa kwanza 2:24. Petro wa kwanza 2:24. Mungu anaposamehe amesamehe na amesahau. Na shetani akikumbusha dhambi yako iliyopita yoyote, mwambie nenda nyuma yangu shetani, zimefutwa zote. Haleluya. Petro wa kwanza 2:24.
Inasema yeye mwenyewe alizichukua dhambi zetu,
ndio, yeye mwenyewe alizichukua dhambi zetu
katika mwili wake juu ya mti,
katika mwili wake juu ya mti,
tukiwa wafu kwa mambo ya dhambi,
tukiwa wafu kwa mambo ya dhambi,
tuwe hai kwa mambo ya haki,
tuwe hai kwa mambo ya nini?
Ya haki.
Ya haki. Ishia tu hapo mchungaji. Naomba unitazame wote. Cha kwanza, dhambi zako zote Yesu alichukua msalabani. Haleluya. Unaniambia mimi nilikuwa sijazaliwa, alizichukuaje? Iko hivi, hakuna mtu ambaye anazaliwa duniani ambaye habari yake haikuwepo kabla hajazaliwa. Kama hujaelewa sema rudia. Nirudie tena. Anamwambia Yeremia, kabla haujazaliwa nalikujua. Kabla haujatoka tumboni mama yako nalikutenga. Na mimi nakutangazia uliyeko hapa, kabla hujazaliwa kule Kigoma, Kasulu, Biharamulo, kabla hujazaliwa kule Mwanza, Mungu alikujua. Haleluya. Nilishawaambia wengine hapo wakasema huyu mchungaji anatupeleka wapi? Ngoja na nyie niwaongezee, uchanganyikiwe leo alafu yaani lengo langu naomba nikuchanganye ili baadaye uwe sawa sawa. Hakuna dhambi ambayo unaifanya wewe Mungu alikuwa hajui utaifanya. Ha?
Mtazame jirani yako, mwambie umeelewa au umechanganyikiwa? Amekujibuje? Amechanganyikiwa. Haya, kama Mungu wako dhambi zako za mbele hazijui, mbadilishe, huyo hafai, hajui ya mbele. Njoo nikupe Mungu wangu, yeye anajua yote mpaka ya huko mbele. Kama wako hajui ya mbele, achana naye. Yaani una Mungu ambaye hajui ya kesho, atakuingiza kwenye chaka. Na kuna saa mtafika kwambia hata mimi nilikuwa sijui, hivi imekuwa kuwaje umepata ugonjwa. Mungu nayemtumikia mimi anajua yote yaliyopita, yaliyopo na unajua ni sisi wenyewe ndio tuna tensi tatu, vipindi vitatu. Sijui kwa Kiswahili tensi tunazihitaji, walimu wa Kiswahili mnisaidie hapa. Nyakati tatu. Tuna wakati uliopita, tuna wakati Mungu hana. Yaani ambayo wewe unaita kule mbele kule. Kwa mfano, tuko mwaka 2020 ngapi? 23. Tuchukulie kwamba tutafika mwaka 2050. Yaani 2050 kwetu iko mbele, ila Mungu alishafika huko na amepita. Yaani ukishtuka 2050, Mungu anasema nilipita huko tangu juzi. Alijua utatenda dhambi na Mungu alikuwa na uwezo wa kufanya usizaliwe kwa sababu ya uchafu wako, lakini amesababisha uzaliwe ili akupe nafasi ya kutubu uokolewe. Haleluya. Mungu ni mwaminifu. Danieli 9:14. Baadaye nitakusomea hiki kitabu ambacho kama umekikosa nakupa pole. Wainjilisti wanavyo pale, baada ya Sabato kanunue. Hii kitabu hiki hapa. Bei rahisi kabisa. Danieli 9 fungu la 16.
Danieli 9:16 inasema, Bwana, sawasawa na haki yako yote.
Ndiyo. Mnakumbuka kuna siku niliwaambieni hapa, mtu mmoja aliniambia mtu ambaye anampenda sana ni Danieli, maana anamuona kama vile hana dhambi, eh? Hana kosa hivi, ni mtakatifu sana. Mnakumbuka? Wakati tunataja manabii na madhaifu yao hapa, Mtu mmoja akamtaja Danieli. Msikie jamaa anavyotubu hapo sasa hivi. Unajua kama naye alikuwa na vya kwake ila tu hatuvijui. Twende.
Bwana, sawasawa na haki yako yote,
Sawa sawa na haki yako namna gani? Yote. Ukiona mtu ameokolewa kwenye Agano la Kale na Jipya, ni haki ya Kristo peke yake.
na kusihi hasira yako na ghadhabu yako zigeuzwe,
Zigeuzwe ndio,
na kuacha mji wako Yerusalemu,
na kuacha mji wako Yerusalemu ndio.
mlima wako mtakatifu.
Naam.
Maana kwa sababu ya dhambi zetu
Kwa sababu ya dhambi. Yeye yumo au hayumo?
yumo
Aliyekuwa anampenda Danieli ni nani? Alisema Danieli ni yule pale. Na yeye alikuwa anachemshaga bwana. Kwa sababu ya dhambi zetu, na yeye yumo,
zetu na maovu ya baba zetu.
Na maovu ya baba. Kwa hiyo anatubu dhambi za kwao alafu na za baba.
Yerusalemu na watu wako wamepata kulaumiwa, na watu wote wanatuzunguka.
Na ishia tu hapo. Hey, nisikilize. Shh. Mnajua kuna baadhi ya matokeo ya maovu ya baba zetu tunapata leo. Mnajua hiyo? Leo Mungu anayaondoa kwa jina la Yesu. Tunamwambia achilia, na yeye anasamehe kabisa. Kitabu hiki nakisoma ukurasa wa 36. Anasema hivi. 37, samahani. Hivyo paragrafu ya pili. Tukisoma habari katika Biblia jinsi Yesu alivyoponya wagonjwa wa kimwili, twaweza kufundishwa na kufahamu namna ya kumwamini kuwa kweli anaweza kusamehe dhambi. Tusome juu ya yule mgonjwa wa kupooza penye Bethsaida. Alikuwa hoi kwa ugonjwa tangu miaka 38, asiweze kwenda kwa miguu. Walakini Yesu alimwambia, simama, jitwike godoro lako uende. Yule mgonjwa angaliweza kusema, Bwana, kama utaniponya nitafanya usemavyo. Lakini sivyo, aliamini neno la Kristo. Aliamini kwamba amepona, akajitahidi mara moja. Alikaza nia yake ya kutembea, akatembea kweli. Alifanya jinsi Kristo alivyomwamuru. Ndipo Mungu akampa nguvu zake, naye mgonjwa akapona, mara akawa mtu mzima.
Hivyo ilivyo kwako mwenye dhambi, huwezi kulipia ukosefu wako wa dhambi za nyuma. Huwezi kugeuza moyo wako na kujitakasa mwenyewe kuwa safi. Lakini Mungu ameahidi kwamba atakufanyia hivyo katika Kristo. Nawe unaiamini ahadi hiyo, unaziungama dhambi zako na kujitoa kwa Mungu, unakaza nia kumtumikia. Kama ukifanya hivyo, hakika Mungu atatimiza neno lake kwako. Kama unasadiki ahadi yake, kusadiki ya kwamba umeachiliwa dhambi na kutakaswa, Mungu naye atatekeleza ahadi yake. Umekuwa mzima jinsi yule mgonjwa wa kupooza alivyowezeshwa na Kristo kwenda kwa miguu yake. Aliposadiki kwamba amepona, ndivyo ilivyo anapoamini. Ndivyo ilivyo unapoamini. Usingoje kujisikia kuwa umeponywa, bali sema naamini. Ndivyo ilivyo hasa, wala si kwa sababu ndivyo nionavyo, bali kwa kuwa hivyo ndivyo Mungu alivyoahidi. Usisubirie tangazo kwamba mwanangu dhambi zako zimefutwa. Amini. Haleluya. Amini. Yesu asema, yoyote myaombayo mkisali, aminini ya kwamba mnayapokea, nayo yatakuwa yenu. Kuna masharti juu yetu ili ahadi hii itimizwe. Tuombe kama vile apendavyo Mungu. Lakini ndiyo mapenzi ya Mungu kutusafisha na dhambi zetu, kutufanya tuwe watoto wake, kutuwezesha kuishi maisha matakatifu. Kwa hivyo twaweza kumwomba Mungu mibaraka hii na kuamini kwamba tumeipata na kumshukuru Mungu kwa kuwa kweli tumekwisha ipata mibaraka yake. Haleluya. Usisubirie uone baraka ndipo ushukuru. Shukuru kabla hujaiona. Hey, naongea na watu au na binadamu. Usisubirie mibaraka uione ndipo ushukuru. Shukuru kabla hujafanya nini? Hujaiona. Anza kushukuru kuanzia sasa. Ni jambo linalotuhusu kwenda kwake Yesu na kutakaswa na kusimama mbele ya sheria bila lawama na pasipo uchungu wa dhamiri. Sasa basi, haleluya. Sasa namna gani? Basi hakuna hukumu ya adhabu juu ya walio katika Kristo Yesu. Umempokea Yesu Kristo kwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako? Kama ndiyo, huingii hukumuni wewe, umeshavuka, umeingia uzimani. Si kwa nguvu zako, kwa kumwamini Yesu Kristo. Haleluya. Na hata ikatokea usiku wa leo ukasikia historia yako imefungwa, wewe ni wa mbinguni. Haleluya. Haleluya. Sasa umejitoa kwa Yesu, usirudi nyuma tena kutoka mkononi mwake. Kila siku heri useme, mimi ndimi wake Kristo, nimejitoa kwake. Tena umuombe akupe roho yake akulinde kwa neema yake. Ulipata kuwa mtoto wa Mungu kwa njia ya kujitoa kwake na kumwamini. Hivyo ndivyo utakavyofanya kila siku ili uishi katika Kristo. Basi kama mlivyompokea Yesu Kristo Bwana, enendeni vivyo hivyo katika yeye. Wengine hufikiri kwamba ni lazima kuwa na wakati wa matazamio na kumdhihirisha Mungu ya kuwa wameongoka kabla ya kuweza kupata mibaraka yake, lakini sivyo. Waweza kupata mbaraka wa Mungu hata sasa. Ukurasa 38 huo. Lazima wawe na neema yake, Roho ya Kristo moyoni mwao kuwasaidia udhaifu wao, ama sivyo hawataweza kuzuia uovu. Twaweza kuja na udhaifu wetu wote, upumbavu wetu, dhambi zetu na kuanguka miguuni pake katika toba. Ni utukufu wake kutuzungushia sisi mikono yake ya upendo na kufunga majeraha yetu, pia kututakasa toka uchafu wote. Maelfu huanguka na neno hili, hawaamini kwamba Yesu anawasamehe wao wenyewe hasa. Maelfu. Usiwe katika hili kundi. Naomba msimame. Mashemasi, mashemasi, naomba mje hapa mbele haraka sana. Mashemasi, ikiwa unasema mchungaji, nahitaji kuunga mkono dispensary ile, chochote ulicho nacho, naomba mara moja Mashemasi waje hapa mbele. Mashemasi wako wapi? Siwaoni. Na vyombo vya sadaka. Fanyeni haraka, nitasimama hapa. Wakati piano inapigwa, utatembea na kuleta sadaka yako haraka uwezavyo, haraka uwezavyo. Baada ya hapo tunaingia kwenye maombi. Niombe kama unayo sadaka yako, mchango wako kwa ajili ya dispensary, hata kama shemasi hawajaja, wewe tembea uje hapa mbele nikuone. Tembea tu moja kwa moja uje hapa mbele haraka sana. Mashemasi, naomba msogee karibu na watu. Yeyote mwenye sadaka kwa ajili ya dispensary, unasema hii nahitaji kutoa kwa ajili ya dispensary, fanya haraka, leta hapo ili tuingie kwenye maombi ya jumla sasa. Na ikiwa ilitokea hujaleta ombi lako kwenye ile box la maombi, tumia fursa hii kwa haraka sana uweke. Yeyote mwenye sadaka yake, naomba utembee haraka. Sitachukua muda mrefu sana, ni muda mfupi. Naomba ukimbie haraka sana. Na unapoleta sadaka yako, ongea na Bwana, mwambie yale mambo yako, mwambie yale mambo yako. Sadaka ni sehemu ya kukutana naye. Mwambie yale mambo yako unaotamani kumwambia. Fanya haraka, sitachukua muda mrefu. Usije ukadhani kwamba nitachukua muda mrefu. Fanya haraka, njoo na sadaka yako, lakini unapotembea kuja, sema na Bwana. Ni kwa ajili ya dispensary ambayo inakwenda kujengwa. Kimbia haraka sana, ilete wakati piano pamoja na magitaa yakiendelea. Nataka tufanye haraka kidogo, maana baada ya hapo naingia kwenye program maalum. Bwana wabariki, Bwana wabariki sana wale wote ambao wameguswa. Inawezekana ulitoa wakati wa mchana, lakini unasema hapana, natoa tena kwa ajili ya Bwana. Fanya haraka, fanya haraka. Fanya haraka, fanya haraka. Fanya haraka. Tumia hii fursa kwa haraka sana, maana tunaingia kwenye maombi yale maalum sasa hivi. Hata kama umesimama, endelea kusema na Mungu wako. Naomba tuongeze speed kidogo, wale ambao mnaleta maombi na ile sadaka kwa ajili ya dispensary, fanya haraka. Fanya haraka. Tunaingia kwenye maombi maalum. Wale wote ambao mnaisikia sauti hii mkiwa mbali na mkutano huu, wale ambao mko mbali kidogo, naomba mje karibu, maana maombi haya ni ya karibu. Tutakuwa pamoja kama mtu mmoja. Kwa hiyo naomba wale ambao mko nje ya kambi au mko mbali, mko ndani lakini mbali na hapa tulipo sisi, sogeni karibu, kwa sababu maombi haya ni maalum sana, tunakwenda kufanya kwa pamoja. Fanya haraka. Fanya haraka. Na wakati huo mnapoendelea kuja na kuleta yale maombi, wako watu ambao niliwaambia tutafanya maombi ya pamoja hapa. Inawezekana ulikuja kwenye ile foleni pale kukutana na mchungaji imeshindikana, mtapanga mstari hapa mbele, mtapanga mstari hapa wagonjwa. Wakati huu wa maombi mnaweza kuanza kuja sasa. Sadaka inakuja, lakini pia na wale ambao ni wagonjwa ambao walitamani tungekutana lakini muda hautoshi, panga mstari hapa mbele, mbele yangu tu hapa. Yule ambaye hawezi kusimama apewe kiti ili aweze kukaa. Sogea hapo, msimame wale wote ambao unasikia kwenye mwili, sogea hapo mbele. Sogea. Ikiwa yupo ambaye hawezi, msaidieni aweze kukaa. Sadaka iendelee kwa ajili ya dispensary. Itakapokamilika ndipo nitaanza maombi. Na lile box liletwe huku, msiliache kule, litaletwa huku maana wachungaji watalishikilia. Mashemasi walioko katikati huko waendelee kupokea hizo sadaka. Msaidieni mtu mmoja aweze kukaa hapo. Hapo sijui kama kuna usalama. Msaidieni bibi yangu akae pazuri hapo, anaweza akaanguka. Msaidieni kwa nyuma hapa, hapo ataanguka. Msaidieni akae sehemu nzuri ambayo hataanguka. Irudishe nyuma tu kama atakaa vizuri. Mashemasi, mmekamilisha zoezi la sadaka. Naomba na nyie mje huku mbele na lile box la maombi. Ikiwa kuna mtu yeyote ambaye anahitaji kutoa sadaka hajamuona shemasi kwa ajili ya dispensary, nyosha mkono wako ikiwa upo unatamani kutoa sadaka ya dispensary lakini shemasi hajakufikia.
Kuna huyo hapa, naomba mumuone. Mashemasi, angalieni kuna mkono huu hapa, naomba mumhudumie. Sijui kama amehudumiwa tayari. Mashemasi, kuna mkono huu hapa katikati. Mtu mwingine ambaye anahitaji kutoa sadaka yake ya dispensary, nyosha mkono kama hujafikiwa. Mashemasi wakufikie. Naomba wengine msaidieni akae sehemu yenye usalama. Kuna yeyote ambaye anahitaji kutoa sadaka kwa ajili ya dispensary na haja nyosha mkono, mashemasi wakufikie. Sasa nahitaji kujua jambo moja. Wale ambao wamekuja hapa mbele kwa ajili ya maombi kwa sababu ya afya zao, wanyoshe mikono. Haya, shusha. Wale ambao wana mipango yao ya mwaka ya kibiashara, ya kimaendeleo, ya shule, ambaye hajaweka karatasi yake kwenye boksi la maombi, anyoshe mkono. Ambaye anasema mimi ninayo karatasi yangu na sijaweka. Ila kama huna karatasi usinyoshe mkono. Wale tu ambao wana karatasi ameshaiandika yuko hapo, lakini hakupata fursa ya kuweka. Nyosha mkono kama unayo karatasi hapo sasa hivi. Njoo. Mpisheni huyo aweke. Ile box letu liko hapo. Naomba wazee wa kanisa, mchungaji, tuna makanisa mangapi hapa? Ya mtaa Makanisa mawili. Naomba wazee wawili waje hapa mbele wa makanisa ya mtaa huu. Wazee wawili waje hapa mbele waungane na wachungaji. Yule ambaye simsaidie kulipokea uliweke hapa. Yuko mtu ambaye hajatoa sadaka yake, ambaye anasema mchungaji, mimi sijatoa, ninahitaji kutoa sadaka yangu. Mashemasi, kuna watu wale kule. Alafu niwaulize pia wazazi na walimu wa watoto, master guide na nini, wote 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 mlioko hapa. Mwalimu wa watoto, master guide walioko hapa, niwaulizeni swali moja tu. Hivi sisi kuwa tumekusanyika, tuko watu wengi sana. Ukiangalia tuko watu wengi sana tumekuja kwenye maombi haya. Na hiki ninachokisema ni halisi, kuna uwepo wa Mungu mahali hapa. Tunajisikiaje sisi kubarikiwa namna hii, watoto wetu wako kule? Mmenielewa eh? Mimi sina shida ya wingi wa watu. Sina shida na umati hata siku moja. Kuna watu wa kutosha online wanatuangalia. Ningekuwa na mgogoro idadi ya watu walioko online wananitosha. Ila natamani hizi baraka ziwapate wale watoto. Kwa hiyo mtu mmoja mwenye sauti ya kusikiwa aende wakusanye watoto wetu waje waungane nasi. Shetani asituchezee mchezo. Sisi tuzungushiwe ulinzi, lakini jeshi lile tuliache kule. Huo ni mchezo wa shetani, tumeushtukia. Naomba wajitokeze watu ambao wanaweza kwenda na kuwakusanya watoto wetu waje hapa. Kuna mtu mwingine hajatoa sadaka yake, anahitaji aweze kuhudumiwa na shemasi kwa ajili ya dispenser. Kwa nini bibi yangu hapa asipewe kiti akakaa? Huyu hapa. Ana kiti huyu? Huyu hapo. Ana kiti. Mtafutieni kiti akae. Huyu. Watoto wetu wote waje. Wakati huo mziki wa ala ukitulia kidogo, nataka kutoa maelekezo machache. Sikiliza maneno haya. Sikiliza vizuri. Sikiliza vizuri. Sikiliza vizuri. Ukurasa wa 39. Hiki ninachokisoma hapa, ukikisikiliza na kukielewa, utapokea baraka zako hapa hapa. Haleluya. Na hata kama zikichelewa, zimechelewa kuonekana tu, lakini kiroho zimekamilika. Ingekuwa ni amri yangu, ningesema kila mtu awe na nakala ya kitabu hiki. Kama mmegundua tangu nikanyage hapa, nimekinukuu kuliko vitabu vyote. Hata mimi nimeandika vya kwangu. Uliwahi kusikia nimenukuu tangu nikanyage hapa?
Cha kwangu sijanukuu, labda kukisema tu, lakini nimesimama na hiki sana kwa sababu kuna kitu natamani tukipate. Tusije kwenye makambi kama mtindo wa kuja kwenye makambi, lakini tuje tupokee badiliko la kiroho. Kuna mahudhurio ya makambi kama taratibu za kawaida, lakini kuna kuondoka na baraka. Sikia maneno haya. Ondoa mashaka yako ya kusema kwamba ahadi za Mungu hazina maana kwako binafsi. Yaani maana yake ni kwamba unaamini kwamba Mungu anaponya ndio, ila unaamini anaweza kuponya wengine ila sio wewe. Unanielewa eh? Si hicho kitu kinakujia eh? Kwa Mungu anaponya, lakini sidhani kama ataniponya nani? Mimi. Anasema ondoa hayo mashaka. Ahadi za Mungu ni kwa kila mkosaji, sio mwenye haki. Eh? Kila nani? Mkosaji mwenye kutubu. Haleluya. Nguvu na neema vimetolewa kupitia Kristo ili viletwe kupitia malaika wahudumuo kwa kila roho iaminiyo. Kuna malaika wako hapa hamuwaoni, wapo katikati yetu. Haleluya. Wanamhudumia kila anayefanya nini? Anayeamini. Kuna kitu wachungaji walioko hapa mbele watafanya, wazee wa kanisa watafanya vya kwao, lakini wachungaji watafanya tofauti na wao. Ni kwa ajili ya mwongozo huo. Sikiliza maneno haya tena. Hata mwenye kufanya dhambi iwayo yote, hakuna asiyeweza kupata nguvu na usafi na haki katika Kristo Yesu aliyekufa kwa ajili yetu. Anasubiri kuwavulisha mavazi yaliyochafuliwa na kutiwa madoa na dhambi na kuwavalisha mavazi meupe ya haki. Huwaambia waishi wala wasife. Mungu hatutendei jinsi binadamu anavyowatendea wenzao. Yu mwenye rehema, upendo na huruma. Asema msamehe kabisa. Nimeyafuta makosa yako kama wingu zito na dhambi zako kama wingu, unirudie maana kukomboa. Amini hii, dhambi zako zimefutwa. Ndicho nilichotumwa kutangaza. Bwana hajanituma kutangaza hukumu kwa mtu awaye yote, amenituma kutangaza wokovu na ukombozi. Naye anasema dhambi zako zote zimefanya nini? Zimefutwa. Unapotoka hapa, muombe akupe ushindi wa dhambi. Hatuwezi kushinda dhambi kwa nguvu zetu, ila yeye anaweza. Haleluya. Amini, inawezekana. Baada ya hapo, niombe wazee wa kanisa wale wawili walioko hapa, nyie mtaenda hapo nyuma yangu kidogo, mtapiga magoti na hili box la maombi lichukueni kabisa, mkae nalo hapa. Wachungaji hao wote walioko hapa, wachungaji, kwa kadri Bwana atakavyowajalia. Najua inawezekana tusiweze kuwagusa watu wote, tutagusa watu wachache kwa ajili tu ya mfano. Biblia inasema mtaweka mikono juu ya wagonjwa nao watapata afya. Wachungaji watakuwa mbele ya watu walioko hapa. Wakati wa maombi, wachungaji nyie hamtafumba macho, mtakuwa mnatembea na kuweka mikono juu ya hawa watu. Ahadi ya Bwana itatimia kwao. Wewe uliyeko mbali ambaye hutaguswa, usipate tabu. Hawa wanaguswa tu kama mfano. Biblia inasema mtaweka mikono juu ya wagonjwa na utapata nini? Aguswaye hapa na umeguswa kule. Bwana atatenda. Niombe wachungaji wapange mstari hapa. Baba, msaada ila kwako pekee. Wachungaji wastaafu pia waje. Ungefichwa nifanyeje Baba? Hivi na fumba macho yako. Wakati mimi ninaomba, wachungaji wao watakuwa wamefumbua macho, Mchungaji utaweka mikono juu ya mtu yeyote kwa kadri Mungu atakavyokugusa. Umwekee nani? Mimi sikupangii, lakini wakiwekewa hapa na wale wengine pia wamewekewa mikono yao. Nyie kazi yenu wote ni kufumba macho na kuomba. Wale ambao mnaangalia kwa njia ya mtandao, tunaungana nasi katika ibada hii tukiwa hapa Nyakanazi. Mungu wetu hana mipaka, yuko hapa, yuko hapo ulipo pia. Amini, inawezekana. Anatuponya magonjwa yetu, si kwa sababu ya haki yetu, kwa sababu ya haki ya Kristo Yesu. Ahadi yake iko hivi, kwa kupigwa kwake sisi tumepona. Fumba macho tunapoomba. Ninakutukuza mfalme wa falme, Mungu mkuu, Bwana wa mabwana, mwenye nguvu, mwenye uwezo. Hakuna Mungu mwingine kama wewe. Katikati ya miungu wewe ni Mungu. Asante kwa kuwa umekubali tuje hapa sasa. Asante maana tunahitimisha huduma hii kwa maombi na imani. Wazee wa kanisa wameweka mikono yao katika boksi hili wakiwa wamepiga magoti. Wameweka mikono yao katika hilo box. Wewe Mungu unajua kile ambacho kimeandikwa juu. Wachungaji wanaweka mikono juu ya watoto wako sasa. Kila aina ya vifungo vya magonjwa viweke kwa Kristo. Vifungo vyote vya magonjwa, vifungo vyote vya wachawi, vifungo vyote vifungo vyote vya pepo wabaya, kwa jina la Yesu Kristo vitoweke. Naomba mkamshikilie huyo, msaidieni huyo kwa jina la Yesu Kristo. Kwa jina la Yesu Kristo, kila aina ya vifungo vyote viachie. Ikiwa kuna mtu aliyelishwa kitu chochote, kitoke kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu. Mashemasi wote ingieni kwenye huduma, mshike huyo, mshike huyo kwa jina la Yesu Kristo. Mashemasi wote ingia kwenye huduma, watu wanafunguliwa sasa kwa jina la Yesu Kristo. Mashemasi wote mliowekewa mikono ingia kwenye huduma kwa jina la Yesu Kristo. Kila aina ya uchafu ulioko tumboni kwako utoke kwa jina la Yesu. Ondoka kwa jina la Yesu Kristo. Achia maisha yake. Yesu, asante kwa uponyaji. Asante kwa uponyaji. Asante kwa uponyaji. Sasa nawaamuru kimya. Sitaki usumbufu hapa. Kimya kimya. Mwachie awe huru. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Umefunguliwa, imeisha. Imeisha. Umefunguliwa kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu Kristo. Wale mnaoangalia online, nguvu ya Mungu iliyoko hapa iko hapo mlipo, mnafunguliwa pia kwa jina la Yesu. Wale wote ambao mlikumbwa na mikosi katika biashara hamfanyi vizuri, pokea kufunguliwa kwa jina la Yesu Kristo. Asante Yesu. Asante Yesu. Asante Yesu. Kuna mtu hapa, nisikilize. Umesumbuliwa na vidonda vya tumbo kwa muda mrefu, nyosha mkono wako, umetumia kila dawa, shika tumbo. Baba Yesu, vidonda vya tumbo vipotee milele. Na tunatangaza kufunguliwa kwa mtoto wako, na ukifika nyumbani kula chochote kwa jina la Yesu. Haleluya. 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 Asante Yesu. Asante Yesu. Nasikia mwito, ni sauti yako, nikasafiwe kwa. Tayari umefunguliwa, nisikilize. Nyanyuka, umepona. Umepona. Bwana amekuponya. Uko huru, umeshapona. Hey, nisikilize, umepona. Bwana ameshakuponya. Fungua macho, umepona. Umeshafunguliwa, uko huru. Nyanyuka, uko huru, ushapona, ushapona. Usiamini wewe tena, ushapona. Bwana amekufungua. Uko huru. Uko huru. Umeshapona, acha. Uko huru. Umeshapona kwa jina la Yesu. Umeshapona tayari, hakuna shida tena. Ni mnyonge kweli,